Mwanantala Update.
Kama wewe ni miongoni mwa waliopitwa na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipozungumza na wananchi wa Singida akiwa safarini kutoka Chato kwenda Dodoma, basi Mwanantala Update inakukumbusha. Mheshimiwa Rais ameweka wazi kuhusiana na uamuzi wake wa kutowafungia wananchi, yani lockdown, kwa kile ambacho ameeleza kwamba kumfungia mtu ndani kunaweza kusababisha hata kinga yake ya mwili kushuka. Mheshimiwa Rais akawataka wananchi wa Singida kuendelea kuchapa kazi huku wakichukua tahadhari.
Tunaambiwa ugonjwa huu ukijifungia, immune system yako ya kupambana na magonjwa inapotea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hivi huru, na ndiyo maana sikutaka kuwafungia watu majumbani. Wewe unayeuza nguo zako pale, ningekufungia majumbani, ungekula nini? Watu wanaohangaika kwenye mipunga wangelima nini? Biashara zetu kwenye masoko wangefanyaje? Ndio maana ndugu zangu, kwa niaba yenu nikasema Tanzania hatutafunga. Wanaiita kwa Kisukuma lockdown. Nikasema sisi tutaendelea kuchapa kazi kwa sababu tunahitaji kwenda mbele. Hizi taa zimefungwa lini? Zina miezi mingapi zimefungwa? Wiki moja, mwezi mmoja. Kwa hiyo zimefungwa wakati wa corona, si ndio? Sasa hawa waliofunga taa tungewafungia, wangezifunga hizi taa? Ndio maana nasema ndugu zangu wa Singida, tuchape kazi.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais akaweka wazi kwamba amezungumza na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na kukubaliana kwamba mawaziri na wakuu wa mikoa wa nchi mbili husika wahakikishe kwamba wanakutana kushughulikia changamoto ya mpakani mwa nchi hizo mbili, kwa maana ya Kenya na Tanzania. Wakati huo huo, mmoja miongoni mwa wakazi hawa wa Singida aliyefahamika kwa jina la Abubakar Kisika akajitokeza kumpongeza rais kwa uongozi wake imara uliotukuka.
Mheshimiwa Rais wangu, kwanza Mungu akubariki sana na msafara wako wote kwa jumla.
Amina.
Sina jambo baya. Jambo langu kubwa ni kushukuru Mheshimiwa Rais. Lami unavyoona tumefungiwa taa, tulikuwa hatujui kuona taa za barabara, tunasikia Ubungo kwenye mataa. Na sasa hivi sisi tunasema Singida kwenye mataa. Barikiwe sana. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama wananchi, mimi najua watu wote wanakupenda, tusidanganyane. Hamna mtu ambaye anamchukia mtu ambaye anafanya kazi kitu kizuri. Wanafunzi wetu walikuwa wanasoma kwa gharama kubwa, sasa hivi wanafunzi wanasoma bure kabisa, nauli yao tu kwenda pale kwa miguu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi kitu kikubwa zaidi na kushukuru sana na kupongeza sana. Mungu akulinde usiku na mchana.
Hii ni Mwanantala Update. Hakikisha kwamba hupitwi na taarifa zetu kwa kubonyeza neno subscribe ili kuendelea kuwa karibu nasi. Mimi ni Riziki Lupatu, asante na uwe na siku njema.
Mwanantala Update.